BenkiKuuYaTanzania iko katika viwanja hivi vya Kalangalala Geita katika maonyesho haya ya dhahabu kutoa elimu kwenye masuala pia ya pesa halali, kwa sababu sasa hivi Tanzania kumekuwa na watu ambao sio waaminifu, wameingiza kwenye mzunguko wa pesa pesa bandia. Tuko hapa kuwaelimisha Watanzania wote, wakulima, wafanyakazi pamoja na wafanyabiashara wa kila namna, kwamba wawe makini katika kuzitambua pesa halali za nchi yao ili wasije wakafanyiwa utapeli na watu ambao si waaminifu. Kwa mfano, noti zetu za matoleo tofauti ya mwaka 2010 tumeweka features ambazo ni ngumu kufanyiwa, ni ngumu kuweza kuzigushi. Kwa mfano, kitu cha kwanza, karatasi inayotumika kuzitengeneza pesa hizi ni karatasi maalum ambayo ina nyuzi nyuzi za pamba na print yake ni maalum. Unapoishika namna hii unasikia mkwaruzo au unaparuza, wakati ile pesa ya bandia haiparuzi kwa sababu ile ni photocopy au ni print. Kwa hiyo matokeo yake, mtu yeyote anapokuwa ameishika pesa halali, kitu cha kwanza karatasi yake anapoishika na kupapasa maandishi yale yaliyoandikwa BenkiKuuYaTanzania, atasikia mparuzo. Hicho ni alama mojawapo ya kuweza kujua kwamba hii pesa ni pesa halali. Lakini kingo zake pia ukiziparuza kwenye hela yako ya Kitanzania nazo zinaparuza. Lakini hatuishii hapo. Wenzetu walemavu wa macho tumewekea alama maalumu, alama ya V hapa chini. Alama hii unapoipapasa inakuparuza. Hii ni alama mojawapo kwa wenzetu wa vipofu, anaweza kutambua kama ni 10,000 itakuwa na V3, kama ni 5,000 itakuwa na V2, na kama ni 2,000 itakuwa na V1, na ile 1,000 itakuwa na alama ya leli. Hatukuishia hapo, tumeweza tena kuweka vitu vingine vya kuwasaidia mtu kuitambua pesa yako halali kwa kuigeuza nyuma katika kibox hichi ambacho kwenye mwanga huwa kinabadilika kuwa na rangi ya gold na zambarau, wakati ile hela feki au ile ambayo ya bandia inabakia na rangi moja tu iliyopoa ya gold. Unaweza ukaiona pia katika noti ya 5,000 alama hizo zinavyobadilika kwenye mwanga. Lakini hatukuishia hapo, unapokuja kwenye mstari huu unaotoka juu kwenda chini, kuingia na kutoka, ukiwa na taa maalum ya rangi ya urujuani itakuonyesha pia alama za almasi. Hiyo yote tumeweza kuviweka viashiria hivi au security feature kufanya kwamba wale wanataka kuzitoa pesa bandia wasiweze. Unapoendelea kuiangalia pesa hii juu, unapoinyanyua kuna taswira ya baba wa taifa kwenye mwanga anaonekana hapa, na chini ya kidevu chake kunakuwa na thamani ya pesa. Kama ni 10,000 utaona kwenye kidevu cha baba wa taifa kuna thamani ya pesa ile, na kama ni 5,000 utaona chini ya kidevu ya baba wa taifa kuna thamani ya pesa ile, na kama ni 2,000 unaweza kuiona pale chini ya kidevu cha baba wa taifa thamani ya pesa ile. Kwa hiyo unakuta kwamba wafanyabiashara wakubwa tunawaomba wawe na taa zenye mwanga wa urujuani. Taa zile zinasaidia kuonyesha zile features au zile alama zilizojificha ambazo huwezi kuziona kwa macho ya kawaida. Kwa mfano, hela hii karatasi yake imetengenezwa kwa pamba, kwa material ya pamba yenye nyuzi nyuzi. Kwa hiyo unapopitisha kwenye mwanga ule wa taa maalumu, zile nyuzi unaziona kwa hiyo taa ambayo inaweza kukusaidia. Kwa kifupi, Benki Kuu imeendelea kutoa machapisho ambayo yako bora zaidi na ni magumu kufanyiwa forgery au kugushiwa. Kwa wale walemavu, tumetembelea shule nyingi za walemavu Dar es Salaam, Kigoma na Shinyanga. Tumefanya hivyo kwa kuwaonyesha kwamba unapoishika kwanza, kitu cha kwanza material au karatasi iliyotengenezea pesa hii inakuwa nzito na inakuwa sio photocopy paper kama unavyoiona karatasi ya A4. Lakini cha pili, mlemavu yoyote anapoipapasa kwenye sura ya noti yake hapa juu kwenye maandishi yaliyoandikwa Benki Kuu, lazima yaparaze na kingo zake. Hiyo ni alama ya kwanza kwa wenzetu walemavu wa macho au vipofu, pamoja na hizi V ambazo zimewekwa tofauti. Kwa 10,000 kunakuwa na V3, na kwa 5,000 kunakuwa na V2, na kwa 2,000 kunakuwa na V1, na 1,000 kuna alama ya reli. Walemavu wote anapoichukua hela yake, unapompa hela usidhani unaweza kumdanganya. Elimu hii wanayo na watakualipia kabisa. Unapompa hela anajua hiyo hela ni ya thamani gani. Na tunawahimiza au tunawasisitiza wafanyabiashara wajaribu kutumia mifumo ambayo ni rahisi zaidi. Kwa mfano, kuna sim banking zinazotolewa na mabenki ya biashara. Vile vile kuna makampuni ya simu yanatumia M-Pesa. Miamala ya namna ile iko ya haraka kwa kutumia, pamoja licha kwamba ni haraka, lakini pia ni salama.
Tunawaomba sana Watanzania wasitumie mfumo wa kutembea na pesa, ikiwezekana watumie mifumo hii ya kisasa ya malipo ya kisasa, kama kwa kutumia hizo sim banking pamoja na miamala ya kutumia makampuni ya simu. Kwa sasa kwa upande wa kanda ya Ziwa ni hasa kwenye mikusanyiko au magulio. Hiyo ndio imeonekana sehemu kubwa sana hela hizo zinapitishwa, kwa sababu mle yale ma transaction au yale mnunuzi na mnunuaji wanapokutana katika ile hali ya magulio, huyu ana machakula au anaweza kuwa anauza mbuzi au ng'ombe. Nadhani kwa uelewa mdogo au kwa uharaka watu wao ndio wanaziingiza katikati ya mizunguko ya pesa nyingi nyingi za namna hiyo. Hayo ndio maeneo yamekuwa hatarishi na mipakani hasa ndio yamekuwa maeneo ambayo yanaleta pesa za bandia.